Akizungumza katika kikao cha sita cha kamati ya pamoja ya biashara kati ya Tanzania na Kenya kujadili kero hizo sambamba na uwekezaji kati ya nchi hizo mbili, Waziri wa Biashara, Viwanda na Uwekezaji wa Tanzania Ashatu Kijaji na Waziri wa Biashara na Uendelezaji wa Viwanda Jamhuri ya Watu wa Kenya Betty Maina wamesema hatua hiyo ni juhudi za viongozi wakuu wa nchi katika kuamua kutafuta suluhu ya matatizo ya kibiashara kuelekea uhuru wa biashara kati ya nchi hizo, jambo litakalonyanyua uchumi wa wananchi wa pande hizo mbili.
Ni juhudi za makusudi kabisa za uongozi na usimamizi wa viongozi wetu wakuu wa nchi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya, ambapo waliamua kutafuta suluhu ya changamoto za ufanyaji biashara katika kuelekea kwenye uhuru wa kibiashara.
So when we deny, when we put challenges on trade in the goods that the proprietors of Azam produce, we're not punishing him. We're punishing our children.
Waziri wa Fedha wa Tanzania Mwigulu Lameck Nchemba na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji Mudrik Ramadhan Soraga wamesema utekelezaji wa makubaliano hayo utatoa fursa mpya za kiuchumi pamoja na kufungua sekta ya uwekezaji kwa Zanzibar.
Na tunaamini tunavyokwenda kwenye utekelezaji wake basi itafungua njia na shughuli za nchi zetu hizi zitaenda kuimarika zaidi.
Unapoondosha vikwazo vya kibiashara, maana yake unaweka mazingira mazuri sasa kwa wawekezaji kuweza kuvutika.
Hadi sasa jumla ya kero 56 zimefutwa kati ya 64 ambazo ni vikwazo vya kibiashara kati ya Tanzania na Kenya. Nikiripoti mimi ni Masudi Juma wa ZB.